Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Tulizungumza na wakati tuko katika ligi, lakini ni tupate nafasi kidogo ya kumsikia Boniface Wambura Mgoyo. Huyu ni mkurugenzi wa kwenye masuala ya sheria pale na masoko na idara ya habari pia. Tupate nafasi ya kuzungumza naye kwa sababu kile ambacho amezungumza Rais Wallace Karia kwamba wanaiona Yanga labda inaweza kupata nafasi ya kucheza ya mashindano makubwa ya vilabu Afrika, lakini pia walikuja watu kutoka CAF hapa kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja na vitu kama hivyo, lakini walivyoondoka waliwachia Yanga pia nakala kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tukawa tunajiuliza Yanga wanaachiwa vipi, kwa sababu yale yalikuwa ni mashindano ya Super League na vitu kama hivyo, lakini Boniface Wambura Mgoyo anaeleza kwa nini CAF waliamua kuwapa nakala pia klabu ya Yanga.
Yani essence ilikuwa ya Simba na Yanga kwa sababu si ndio wanaotumia kwenye mashindano ya klabu. Simba anacheza Champions League, Yanga anacheza kombe la shirikisho. Ndio essence ya wao, kwa sababu haya marekebisho, pamoja na kwamba kuna Super Cup, lakini marekebisho ni kwamba uwanja haukuwa katika hali nzuri na wanaotumia ni hao Simba na Yanga kwa maana ya klabu. Kwa hiyo ndio maana ile barua ya marekebisho iliyokuja TFF ilipewa nakala zilikwenda kwa Simba na Yanga kwa sababu wao ndio wanatumia uwanja. Of course ni issue ambayo ni pana kwa maana ya club licensing. Unajua club licensing, mwenye mashindano anadili na klabu, hadili na mwenye uwanja, kwa sababu uwanja, klabu ndio inatakiwa iseme uwanja wake ni upi, kama ina makubaliano gani na mmiliki na inafanyaje. Kwa hiyo issue zote zinakwenda kwa yule klabu ambaye alitambulisha kwamba uwanja wangu ni wai. Kwa hiyo kama kuna upungufu, mwenye mashindano anamwandikia yule aliyemtambulishia ule uwanja kwamba uwanja wangu ni huu, lakini kwa sababu hali ilivyo sasa hivi sisi tumeukagua, tumeona na upungufu, marekebisho 1 2 3, usiporekebisha tutafunga, utafikia uwanja mwingine.
Lakini CAF walivyokuja kutazama uwanja wa Mkapa walikuja kwa ajili ya mashindano ya hayo ya Super 8 ama walikuwa wanaangalia kwa ujumla pia na kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa?
Yani mission ukiangalia of course unaweza ukafanya nani moja jiwe moja ukaua ndege wawili, kwa maana mashindano ambayo tunayo sasa hivi ni ya Champions League na Confederation Cup, of course na AFCON qualifiers ambayo Taifa Stars inacheza hapo. Kwa hiyo wao walipokuja kukagua, wanaokagua maana ni wale wale watu wa idara ya professional football ya CAF ndio wanashughulika na mambo ya club licensing, lakini vile vile walikuwa pamoja na watu wa hiyo Super League. Kwa hiyo maana yake ukaguzi mmoja umezingatia mambo yote, lakini faida tu ni kwamba wale wanaocheza Super League criteria zinakuwa ziko juu zaidi. Kwa hiyo maana yake ndio maana utaona kwamba maelekezo yalitoka mengi kuhusiana na maboresho ya uwanja na vitu vya namna hiyo, yakitarget vile vile hiyo Super League, kwa sababu shida ya Super League ni kwamba inavyoonekana ni kwamba kama hautakuwa na uwanja wenye sifa, maanake Super League hakuna biashara kwamba utafute uwanja mwingine. Maanake hiyo moja ni moja ya criteria na ucheze Super League. Kama hauna uwanja, maanake hauwezi kucheza Super League.
Boniface Wambura huyo.
Kaiweka sawa kwa sababu maswali ilikuwa kwa nini Yanga walipewa nakala wakati hawachezi hayo mashindano. Kwa hiyo ameiweka sawa sawa.
Ameiweka vizuri.
Kwa sababu wanashiriki pia mashindano mengine ya CAF.
Ya kimataifa ya.
Kwa hiyo kama ni kusaidiana kuweka sawa uwanja, inabidi waweze kusaidiana kwa pamoja.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.